Sitalia tena tangu ulivyopita moyoni, lakini leo tena naziba machozi, jina lako likigusa kinywa changu. Usaliti na maumivu ya mapenzi yamenifanya nisiamini tena.
Mwanangu huyo.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo za wewe.
Nzuri tu. Nakupigia simu zangu upokee. Una nini lakini?
Ukachoma tena.
Yaani ushakuwa kama wazazi wako tayari. Nao ndio hivyo hivyo, wakipigiwa simu hawapokei. Sijui kwa nini lakini.
Mwenzi, yani nilikuwa busy, yani mambo yalikuwa mengi. Ilibidi nifuate mizigo, si unajua tena ilibidi niende China mara New York, yani mizigo ilikuwa yani imesambaratika, yani hata haieleweki ilikwenda. Kwa hiyo ndo hivyo, yani ndo nimepata muda hapa ni wa kutulia, ndo nafanya fanya usafi. Em, njoo kwanza ukae shangazi yangu.
Nimechoka kuumia
Si unajua tena nimekumisi, njoo tuongee kijambo.
Ila wewe.
Njoo basi.
zako ziliponiua taratibu, ukimya wako ukawa jawabu.
Hello. Eh, mama.
Nora, nimepata safari ya dharura mimi na baba yako tunaelekea mkoani. Na pia huko huko tutapitia kuelekea Dubai kwa ajili ya lile swala letu. Wewe ndio uliobaki mwanangu, angalia usalama wa hapo nyumbani.
Sawa, nimekuelewa, ila mbona imekuwa ghafla sana?
Hamna, ni kawaida tu. Hapa nyumbani kuna kijana anaumwa, unapaswa umzingatie. Maelezo kuhusu yeye tukirudi.
Kijana? Mama. Hello? Hello? Eh.
Kachoma tena.
Kijana kafanyaje tena? Maana nyumba yenu haishi mambo ya ajabu. Ila tuachane na hayo. Unajua Nora, mimi mama yako sio kama namchukia. Ila anapenda kumtawala baba yako. Hili jambo ni baya.
Em, kuwa na amani shangazi. Kwanza wamesafiri, twende nyumbani tuongelea huko. Alafu kuna watu nataka uende ukanichambie.
Unataka yule kijana mgonjwa akachambwe tena eh?
So huyo kuna na mdada kaletwa. Nataka yani yule simpendi. Yani nataka ukanichambie.
Tunaenda na sibanduki. Kwangu nimefunga, hapana shida. Ila nilikuwa na shida ya kahela hivi, si unajua tena.
Eh, shangazi.
Jina langu kwa upendo,
Mambo si ndio hayo?
baki historia.
Oh.
Sitapata
Haya, tuondoke.
kwa ndoto. Hey, usaliti na maumivu ya mapenzi.
Asta, una shida gani? Unajua unakuwaga abiria msumbufu siku zote. Ah, okay, umesahau unapokwenda?
Sina maana hiyo Alex. Na sijapanda gari ili unipeleke sehemu yoyote. Na kama ni muda wako nitakulipa. Ninachohitaji ni kuzungumza na wewe tu.
As long as utanilipa, hamna shida, zungumza.
Nahitaji kujua mwafaka wa jibu langu. Maana naona siku zinazidi tu kwenda na sioni kitu chochote kinachoendelea. Alafu Alex, mtu akikwambia anakupenda anamaanisha. Kwa nini unajaribu kunipotezea?
Asta, naheshimu hisia zako na naheshimu maamuzi yako, lakini inabidi unipe muda na mimi nikupende. Kumbuka mapenzi ni hisia, Aste.
Kwa hiyo unamaanisha unanikataa mimi kwa sababu ya Suzi, si ndio?
Aste, Suzi ameingiaje hapa kwenye mazungumzo yetu? Acha kuingiza watu wasiohusika kwenye mazungumzo yako. Afu mimi na Suzi wapi na wapi? Malumbano kwenye gari langu mimi sitaki. Kama umefika, shuka na uondoke.
Uliapa sitalia tena, Tangu ulivyopita moyoni, lakini leo tena naziba machozi, jina lako likigusa kinywa changu. Usaliti na maumivu ya mapenzi yamenifanya nisiamini tena. Ulinivunja vipande vipande, nikakusamehe, ukachoma tena. Usaliti.
Imekuwa kama bahati kwangu kukutana na wewe tena, japo silioni tabasamu nililolizoea kwako.
Nikikuona nami nanyamaza,
Nilitaka kukuaga siku ile tulivyokutana njiani, ila hukutaka kunisikiliza.
maneno yote yanapotea.
Samahani lakini kama nitakuwa nakukosea.
Hujanikosea.
Naangalia chini,
Na sikupanga kuwa hapa.
nacheka bila sababu.
Nadhani ni hatima ndio imenifikisha hapa.
Unaponiuliza uko sawa,
Kingine, hakuna anayejua kama tunafahamiana humu ndani. Hivyo sihitaji kusikia wimbo wako wa mapenzi tukiwa katika himaya ya watu.
natingisha najaa jasho moyoni, makelele midomoni, kimya chepesi.
Sitafanya chochote kitakachokukera. Nitakuhudumia kama mwanamke aliyefundwa.
Hayo ndio mambo ambayo nimesema sitaki kuyasikia. Tatizo lako Asha, unajisahau.
Kaeni hapo hapo.
Tushafumania tayari. Hivi huyu Lausoni ana akili gani? Yaani anaacha hili beberu na haka kambuzi humu ndani ili nini kitokee? Kwa hiyo mmeamua kutibiana hapa sebuleni, si ndio eh?
Na wewe ni nani?
Unauliza ni nani? Kwa haraka haraka. Huyu mzuzu ndiyo mgonjwa na huyu cheusi ndiyo daktari. Haya Nora, mpigie simu baba yako, mwambie tumefumania, fanya haraka.
Mimi sijafanya kitu.
Hata mimi pia sijafanya chochote.
Anti, huyu beberu mimi sijamuelewa. Lakini haka kambuzi ndo kanatufanyia usafi undani. Akiondoka nani atatuoshea vyombo?
Tokeni hapa. We mzuzu, unakwenda wapi? Rudi hapa.
Kusema.
We Fina. We Fina, hebu amka.
Nini? Jamani, kuna msiba au? Yaani tunabishana kwa makelele. Mtu akitaka kutafuta amani unamvuruga. Au una shida gani? Shumi, nishakwambia usiguse simu yangu. Imekuwaje umeshika simu yangu?
Mwanaume akiongea kwenye familia unapaswa kukaa kimya. Unapaswa kunyamaza. Okay, nataka kujua umepata wapi ujasiri wa kupiga picha kama hii na huyu dogo?
Uliapa sitalia tena,
Naongea na wewe. Umepata wapi ujasiri wa kupiga picha kama hii?
Sasa mimi ni bahati mbaya.
Bahati mbaya? Bahati mbaya kupiga picha ya utupu ukiwa na mwanaume mwingine, na hiyo picha ukahifadhi kwenye simu yako. Hivi Fina, wewe unanichukuliaje? Unanionaje kwa mfano?
Umenifanya nisiamini tena, ulinivunja vipande vipande, nikakusamehe, ukachoma tena. Usaliti na maumivu ya mapenzi yamenifanya nijisahau. Nimechoka kupigana na kivuli chako, nimechoka kuumia juu yako. Simu zako ziliponiua taratibu, ukimya wako
Umeniita ghafla mpenzi wangu, na nakuona upo sawa, lakini nikikuuliza hutaki kunijibu. Tatizo gani?
Mudi, mimi sio mpenzi wako. Mimi nawe tunafanya biashara. Unanipa pesa na kupa pesa. Usithubutu tena kuniita mpenzi wako. Na kingine, uliwezaje kunipiga picha tena kwenye simu yangu bila hata kuniambia? Tena nikiwa tupu, uliwezaje?
Lakini madam, nilikupiga picha sawa, lakini nilizifuta.
Pumbavu wewe. Unaonekana unajitambua, kumbe ni bure kabisa. Haukufuta kwenye trash bin. Na kwa nini unipige picha? Sawa, nipo hivyo kwa sababu ya hiyo picha, na sijui hata nikufanye nini. Potea mbele yangu maskini mkubwa wewe.
Lakini madam, yanazungumzika.
Kayazungumza na maskini wenzio. Nimesema potea mbele yangu maskini mkubwa wewe. Potea!
ulipoingia maishani
Amejuaje kama ninampenda Suzi ikiwa hata Suzi mwenyewe sijawahi kumwambia?
kama upepo wa jioni.
Au ananipenda hadi anayasikia mapigo ya moyo wangu? Hapana, sio kweli.
Nilijaribu kuficha mioyo, lakini macho yakanisaliti.
Maelekezo ndo hayo.
Kila neno unalosema linanijenga, linanibomoa.
Gari nimepaki sheni. Haya, uone.
Nilihofia kuanguka tena, lakini nimeanguka kwako.
Alex.
Hatima ya kukupenda imeshaandikwa moyoni mwangu.
Mambo Suzi?
Poa. Vipi? Mbona umegonga kioo muda mrefu? Unaonekana kuwaza sana. Kuna tatizo kwani?
Hakuna tatizo. Ungepanda labda nikusogeze unapokwenda.
Ah, na mimi niko zangu around tu hapa.
Ah, Suzi, ungepanda maana nina story kidogo.
Imechora jina lako ndani yangu kama wino usiofutika, nimekubali.
Sawa.
Suzi, nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Moyo ukipenda ni ngumu kurudi nyuma. Nimesita mara kadhaa, lakini nimeshindwa.
Na mara kadhaa nilikuwa kila nikikuona mwili wangu unasisimka. Niwe mkweli leo, Suzi, nakupenda sana. Moyo wangu unaniuma kila nikikaa, moyo unahangaika. Niwe mkweli tu leo Suzi, nakupenda Suzi, nakupenda sana.
Hata dunia ikibadilika,
Suzi, Suzi, vipi?
Nimeomba nifungulie gari niondoke.
Suzi, kama nimekukosea nisamehe.
Nimeomba nifungulie gari niondoke. Haunielewi au?
Kama wino usiofutika, nimekubali, hii ndiyo hatima yangu. Kama nikikosea njiani, niahidi utanishika mkono. Hey, hey, tusipoteane gizani, tuandike hadithi yetu pole pole. Hatima ya kukupenda imeshaandikwa moyoni mwangu, hata dunia ikibadilika, sitafuta njia ya kurudi nyuma.